Not a spoken word artist, but I can speak one or two words artistically. 'Cause kuna vitu zina mess na hii age yetu, and that's mine is always to pass the message. So kindly give me your ears, you might remember me for the rest of your ears. Thermometer inasema temperature kwa mwili imepanda, na ni ukweli because I have this burning question. Maswali mob tulitumia Mwakenya tukajibu, lakini hii bado hata na Mwakenya imekuwa ngumu. The biggest question in life inakam, and I believe kila mmoja wetu hapo atajibu. Judgment Day tukiulizwa, what did you do with the sacrifice of my son? Lakini before to revise your swali, wacha tupitie textbook ya the generation we living in. Tuone ni wapi mambo yameenda mrama, tuone ni aji panya anazaandama, tuone ni aji those of the same gender wanaoana na inakuwa ni baba na mama. We living in a generation yenye magolkipa wameongezeka na sana sana ni dada zetu. Under 10 alipigiwa through pass kidogo kidogo akashika ball. Juzi nikasikia shirika fulani lina target age 9 to 14 wafunze kutumia mipira. Hizi ni red cards tutapewa Judgment Day tusipo change this game this early. Barcelona wakicheza na Real Madrid utasimama 90 minutes bila hata kutingika, but tell that person asimame 5 minutes kusikiza preaching atajishikilia kwa ukuta. Furthermore utapata kuna yule hakuna ngoma hawezi imba. Muitishe the shortest verse in the Bible, Jesus wept, hawezi jua. Novels za ajabu na series hazina mwisho humalizwa just na one night. Biblia just one chapter humalizwa na forever. Na ukisoma ama ukiona hizi vitu hata huwezi blink. Biblia ukisoma unaenda kulala. Yaani zile vitu important tunapuuza, zile less important ndio tunatunza. Si tuko na bundles? Ingia Opera Mini, kazi ni kugoogle pictures of the latest minis. Your dress, your choice, sawa. You say it's your life, sawa. Siku hizi the percentage of the body exposed by most ladies 95%, na ndio ujue the devil is a liar. Team mafisi are more concerned with the 5% covered. Yani ile kiboko itatutandika kokisi na kula matoke. Joshua 1:8 inatuambia, this book of the law shall not depart from you, but you shall meditate on it day and night, being careful to do according to what is written in it. Thus you shall be prosperous and successful. James 4:7 inatuambia, submit yourselves then to God, resist the devil, and he shall flee. Genesis 3:19 inatukumbusha we are dust and unto dust we shall return. Then Matthew 16:26, for what shall it profit a man to gain the whole world and lose his life? You only live once, na maisha ina rehearsal, and you also die once, na kifo pia ina warning. Haja gani mi niishi 80 years then spend the rest of my years in hell burning? It's better I engage my 80 years in spiritual farming then spend the rest of my years in heaven celebrating. 'Cause mi najua kila mtu ataishi forever. It's either in heaven or hell. So it's upon you kutafuta jibu ya hii swali ukiulizwa Judgment Day. What did you do with the sacrifice of my son? Thank you.